Inasemekana kwamba Mama Dangote hakupokea salamu ya Zuchu bwana siku ya jana pale baada ya Zuchu kufika pale na mwenzake wakiwa na mtoto pale nyumbani. Na ukiangalia ile clip, Mama Dangote amesalimiwa lakini hajasikika akitoa sauti kwamba marahaba mwanangu.
Siwezi nikamhukumu kwamba amefanya vibaya, hamna. Ile ni furaha aliokuwa nayo imepitiliza.
Wasipokee salamu.
Sio mbaya, ile ni furaha hiyo, mbona inatokea? Mimi sishangai, huwa inatokea kwa wengi. Mtu anapoona kitu kile kipya kimempata hivi, kwa hiyo anakikubali kile kitu faster, baadaye ndo salamu inakuja.
Unatamani kuona siku moja Diamond anawakutanisha wale watoto wake wote wanakaa the same place nini, wanapiga zao vitu vyao nini.
Sasa nitamani siku moja itokee hivyo, achukue watoto wake wote akae aweke mahali pamoja, tena wakijuana, wakishakujua la, ukishakutanisha pamoja wanakuwa wanajuana, inakuwa vizuri, najenga mazoea ya kuanza kujuana kabla bado wadogo. Wewe kadri wanavyokuwa wanajuana, mimi yule dadangu, yule kakaangu, yule mdogo wangu, yule mdogo wangu mwingine. Kwa hiyo wanakuwa wanafahamiana wenyewe kwa wenyewe. Hata wewe mwenyewe kesho na kesho kutwa haupo duniani, wenyewe kwa wenyewe wanajuana. Ah, dadangu, ah, huyu kakaangu, ah, mdogo wangu.
Kuna wazazi wengine wanafariki watoto hawajuani.
Hawajuani, mwisho wa siku wanakuja kutongozana wenyewe kwa wenyewe, watoto kwa watoto. Sasa hawajuani.
Mtoto mkali huyu, kumbe dada yako.
Kumbe dada yako. Lakini lao ukiwachukua ukaweka pamoja, mkatambulishana, mkafahamishana, huyu mdogo wako, huyu dada yako, huyu hivi, wakajuana wote kwa pamoja, inapendeza zaidi.
Wanasema kwamba Waislamu wanawake wanne bwana. Ikitokea sasa Diamond anataka kuongeza mke pale, atatumia njia gani za kumshawishi Zuchu ili akubali kwamba bwana kuna mwenzake anakuja?
Sheria ya dini sisi Waislamu kuoa wake wanne hiyo ruksa. Yaani hiyo imehalalishwa kiufupi. Ina maana yeye mwenyewe Zuchu akatae akubali, lazima tu atakubali. Hiyo haina mjadala.
Kwamba kuna mwenzake atakuja.
Kuna mwenzake. Kwa sababu hiyo imehalalishwa katika kitabu, mwanamume mwisho kuoa wake wanne. Wewe lazima kubali, huwezi kukataa, utakataaje? Sasa hii imehalalishwa, ingekuwa haijahalalishwa kweli, lakini imehalalishwa kwenye kitabu, ana haki na Zuchu ana haki ya kukubali, sawa mume wangu oa mke mwingine.
Labda chuma kutoka South huko.
Sawa, oa mke mwingine, ndio wake wawili. Dini, sheria ya dini inaruhusu. Sheria ya dini imetubana hapo, inaruhusu kufanya hivyo. Kwa hiyo kataa, kubali, hiyo lazima ukubali.
Haiwezi kuja kuwa timbwili hapo kweli, maana
Haiwezi kuwa timbwili kwa sababu kila mtu anaishi maisha kivyake vyake. Huyu anakaa huku, huyu anakaa huku. Na yeye mwenyewe Diamond anajua wajibu wake kwamba kwa mke mdogo nitalala siku tatu, kwa mke mkubwa nitalala siku tatu. Maisha yanaenda, ili mradi tu huduma ziwe sawa kwa wote. Usilete ubaguzi.
Sio bwana, mbona Bwana, mbona leo ilikuwa zamu ya kulala huku umeenda kule vipi?
Hiyo itakiwa, natakiwa sawa kwa sawa. Huko siku tatu, kule siku tatu. Usizidishe sehemu, usipunguze sehemu. Kote sawa kwa sawa.
Ili kuepuka migogoro.
Kuepuka migogoro. Na kama wenyewe wakiendana hivyo, unajikuta wenyewe wakienza kwa wakienza wanapendana. Wapo wakienza kwa wakienza wanapendana, wanathaminiana, wanasaidiana.
Hivi leo hii wake wenza wanapendana kweli?
Wapo wengine. Tena wana umoja vibaya mno.
Wana umoja kabisa.
Wana umoja tena ukiambiwa huyu na huyu mke mwenzio huwezi amini.
Kwa mashosti.
Mashosti wanapendana kabisa kwa kila kitu.
Mnapigana vitu vizito.
Hakuna kitu kama hicho.
Mbona leo kama nahisi kusinzia hivi?
Hamna kitu kama hicho. Labda itokee mmoja hapo tu awe na chuki roho mbaya, lakini hususan asilimia nyingine wengi wao wanakuwa na upendo, wanapendana.
Ndio wanapendana.
Wanapendana kidhati kabisa wakiwenza.
Yaani ukute mwanaume ana wanawake labda sita. Wote wapendane kweli kweli, wote kabisa kwa moyo wote.
Sasa wakenza hamna wakenza wanawake sita, ukimwona wanawake sita huyo mwanamume malaya. Wanawake sita huyo malaya, mwisho wa nne au sita wawili umeongeza nini? Wanne mwisho.
Emergency.
Hamna emergency. Na maana wale wanne wote hawakutoshelezi mpaka ongeze tena wawili wawe sita. Kwa sasa umalaya.
Ni kweli kwamba Diamond muda mwingi anamchiti Zuchu bila kujua?
Kwa wanaume bwana, mambo ya kuchiti hivyo vitu vya kawaida. Hiyo sikatai, sifichi. Kuchiti wanaume hiyo ni kawaida. Isipokuwa tu wewe mwanamke usikae ukamfuatilia mwanamume. Lakini ukisema ukaanza kumfuatilia mwanamume, umeshika simu yake, huyu nani, mbona akakupigia, unaenda sehemu gani, unaenda kufanya nini? Wewe usikae ukafuatilia hayo. Wewe angalia lako tu. Ukisema ufuatilia hayo mtakuwa mnagombana kila kukicha. Kila siku na tena mnaweza mkapigana, mkaumizana kwa vitu vya kijinga kwa namna hiyo.
Labda unatamani kumuona Zuchu sasa hivi anakuwa anafuatilia fuatilia sana Diamond mambo ya simu simu nini, labda mnachepuka hivi.
Kwa mimi namshauri Zuchu kama Zuchu. Sasa hivi ameshakuwa mama, ameshaingia kwenye uzazi. Anahitaji sasa hivi akae atulie, asifuatilie simu ya mume wake. Asifuatilie simu ya mume wake.
Asifuatilie kivipi sasa?
Asifuatilie kwa sababu simu inaleta uchonganishi. Simu inagombanisha.
Kwamba Zuchu asifuatilie simu ya Diamond?
Wewe ukitaka katika mahusiano mdumu, achana na mambo ya simu.
Mtaishi maisha marefu sana na mtaaminiana.
Wale si wasanii wote bwana.
Hata kama wasanii, simu yako ya kwako, ya kwangu ya kwangu. Kila mtu ashike simu yake, lakini atakaposema ashike simu ya mume wake, atakuta vitu vingi kwenye simu, ndipo chanzo cha ugomvi utaanza.
Kwani kwenye simu ya Diamond kuna vitu gani vingi?
Hauwezi jua mambo ya simu. Simu hizi kwanza kuna masiala ya ajabu ajabu. Inawezekana akatunda rafiki wa kike ambaye hana mahusiano naye yote, akamtania Diamond.
Labda Fantana ni
Kama labda mpenzi wake. Zuchu kashika ile simu kaona message za namna hii, lazima atamaki huyu nani mwanamke wako. Kumbe ni masiala. Unajua masiala yapo eh. Hata mimi mwanamke inawezekana nikana kijana ambaye na masiala masiala naye, akaonyesha tu message ya masiala masiala, lakini mume wangu atakapoangalia akiona ile message lazima atamaki huyu nani. Hataamini kama yule mtu sina mahusiano naye, atajua kabisa yule mtu na mahusiano naye. Ndio chanzo cha ugomvi hapo.
Na huwezi kumwambia ni masiara.
Hawezi, naamini hamna mwanamume ambaye atakayeamini hivyo.
Ni masiara message ya aina hii emoji kama hizi.
Hiyo hawezi kuamini, ataona uongo, huu ni mtu wako. Cha msingi achane kabisa na simu ya Diamond, angalie mtoto wake, alee mtoto. Abeze sasa hivi kwenye mtoto. Diamond amwache kama alivyo. Kama atafanya mambo yake, yeye ni mtu mzima, atajua mwenyewe yeye afanye, atajua mwenyewe yeye, angalie mtoto wake tu. Maisha yaende. Lakini akisema afuatilie simu, kila kukicha ugomvi, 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 atamsababishia mtoto matatizo. Kwa sababu ukizidisha wivu sana, wewe kumbe una wivu, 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 saa zote tuote, eti hajakuweka mimba nyingine dabu hapo. Si una wivu ikiwa mtoto bado mdogo yule. Wewe unataka nikae nyumbani ndiye mimba nyingine hapa.
Wewe kadri unavyo
Wivu mbaya uko nalea, na mara nyingi wazazi wanapokuwa katika kipindi cha kulea wanakuwa na wivu kupitiliza. Anajua kwa vyovyote vile mwanamume anakuwa hayuko karibu na mimi kama vile zamani. Anajua kabisa huyu mimi huyu ana mwanamke. Ana mwanamke huyu. Sio bora ana mwanamke. Wivu wivu ndo simu zinaanza. Utaanza kukagua simu zake ndo ugomvi utakapoanza. Sasa ukitaka uishi maisha ya amani na furaha ndani na moyo wako, usiguse simu yake, achana nayo. Iache. Wewe angalia mtoto wako.
Kwa hiyo Zuchu atafute amani tu.
Atafute amani, angalie tu mtoto wake alee. Na uzuri ukimlea vizuri mtoto fasta anakuwa. Achelewi mtoto kuja kumlea vizuri, achelewi.
Leo Diamond, mbona leo upokee simu, uko wapi?
Hiyo achane naye, asiwaze vitu kama hivyo, angalie tu mtoto wake akue fasta. Ukimlea vizuri mtoto anakuwa haraka vizuri kabisa na afya njema kabisa. Achelewe watoto kukua kwa wala vizuri.
Kwa hiyo Zuchu akiendekeza wivu huenda akajikuta tayari mimba ya pili.
Atakuta mimba ya pili akiendekeza wivu. Wivu ukipitiliza mimba nyingine tena mtoto akiwa bado mdogo.
Kwa hiyo mwanaume akiona mwanamke wake na wivu sana, kwa hiyo mwanaume anachoamua ni kumpiga mimba nyingine.
Kwa sababu unajua siku zote mwanamume kama anakula na shiba, hiyo hali lazima inamtokea, anakuwa anatamani wanawake. Kwa hiyo huwezi kumkataza kwa sababu anakula vyakula na shiba, na vyakula hivyo ndio vya kumfanya yeye vinavyomuongezea ile hamu. Kwa hiyo huwezi kumkataza. Kikubwa tu awe makini na magonjwa, kuna kinga. Mkumbushe baba kuna kinga. Fanya fanyavyo, tumia kinga.